Alafu dogo, mbona rafiki yako mimi simuelewi sasa hivi?
Rafiki yangu Madenge
Ndo yeye huyo, simuelewi.
Kafanya nini?
Mwanaharakati, unafanya uzembe gani?
Naam mkuu. Mkuu, kazi inaenda vizuri mkuu. Tunakaribia kumpata mkuu.
Na unasema tikaba na wakati kila siku mambo bado yaende, unafanya kazi vizuri.
Ndio.
Yule mtu bwana tayari tushamkamata.
Haya, mjeni naye mara moja hapa. Chapu. Njoni Chapu, niko na mkuu hapa.
Mwanaharakati, unafanya uzembe.
Washampata mkuu. Mkuu washampata, wanakuja naye.
Una uhakika?
Ndio mkuu.
Una uhakika mwanaharakati?
Ndio mkuu, wanakuja naye.
Usije ukanifanyia upuzi.
Na kuhakikishia mkuu.
Nishapoteza pesa nyingi najua.
Subiri dakika kadhaa tu mkuu.
Kwa kipumbavu.
Sawa. Mkuu. Huyo hapa. Tushamleta. Ndio mkuu.
Kazi nzuri. Unafanya vizuri sana. Alikuwa asubuhi katika dunia yangu, kumbe ni upuzi. Hebu mfungue kifanye moja. Kijana, wewe unafanya katika maisha yangu? Huyu kwani nani? Kijana gani? Halo? Ina maana unazungumzi? Ina maana uongei? Si ndio? Naongea na wewe. Unaingiaje kwenye harakati zako katika maisha yangu wewe? Yaani unanizuia mimi biashara zangu wewe nisifanye kwa sababu wewe mbuzi mmoja wewe. Napoteza pesa nyingi. Yaani kwa sababu kumbe yaani kwa sababu ya wewe kibirikizo wewe, mpuzi mmoja.
Shoga yangu hizo nywele zimeotea. Sasa hiyo ndo misuko gani au nikuendelezee hivi hivi? Mbona ueleweki?
Kama sio tatizo vyovyote.
Haya. Yaani vipi?
Naona kumekucha. Naona mnasukana sukana hapo.
Sasa tuko fresh. Alafu dogo, mbona rafiki yako mimi simuelewi sasa hivi?
Rafiki yangu Madenge
Huyo huyo. Ndo yeye huyo, simuelewi.
kafanyaje mpaka umuelewe?
Hivyo atakuwa avuti kweli sasa hivi?
Sijui, lakini ninavyomjua mimi Madenge havuti bangi.
Mbona tofauti alivyokuwa mara kwanza? Haya, mkatalie. Lakini mimi naona tofauti na zamani.
Kazi nzuri sana.
Haya, poa dogo, sie tupo hapa.
Ah, sawa.
Ni pia la gari limebutuka au ni kitu gani?
Hapana, hilo sio la gari.
Jamani, mbona
Ngoja kwanza niende nikaangalie.
kaangalie mwenzangu. Jamani.
Mwanaharakati, itabidi uwe makini katika mambo kama haya.
Naam mkuu. Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sawa eh?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Itabidi uwe makini katika kazi kama hizi.
Nimekuelewa mkuu.
Kaka, usije ukafanya uzembe.
Naam.
Sawa eh?
Yeah.
Kwanza nakugeni big up sana kwa kufanya kitu kama hicho, kwa kumpata yule mbuzi ambaye yule ananifelisha katika maisha yangu, ananifelisha katika biashara zangu. Kumbe mtu ni mdogo. Ni mwanaharakati. Kumbe ni mbuzi mdogo tu huyu. Miezi kibana kusumbua kama huyu.
Ndio mkuu, lakini ilikuwa tufanye kazi kwa umakini mkuu, maana mambo ni mengi sana huko mtaani.
Hata wote wana huyu.
Tungefanya uzembe tungejulikana, nyande zote zingekamatwa. Kwa hiyo ilikuwa tuwe makini zaidi mkuu.
Sawa, jambo zuri.
Sawa mkuu.
Kazi ishaisha hii.
Sawa.
Naomba kwa makini na kazi yako.
Sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huyo mtu bado hujampata tu?
Kusema kweli mpaka sasa sijampata na nipo kwenye harakati za kumtafuta.
Lakini huyo mtu ni nani? Mbona hutaki kuniambia?
Wacha nikwambie. Huyo mtu ni baba yangu.
Babako? Sasa ilikuwaje mpaka akafika huko?
Huko amekuja kufanya biashara. Ila kuna kitu ambacho kinachoniumiza sana roho kila nikifikiria.
Ni kitu gani hicho?
Baba aliniambia huko na ndugu yake. Sasa ndugu yake mimi simjui, na ningempata ndugu yake ningejua jinsi ya kumpata baba yangu.
Na yule mtu mimi simjui, ningekuwa namjua ningekuwa nishakuonyesha. Tata. Tata.
Ah, ndugu wangu. Vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Au sio? Lakini vipi, mbona huku?
Hapa nimekaa nimetulia tu na rafiki yangu.
Ah, wewe rafiki yako. Rafiki yako anaitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Ah, Ali. Alafu mbona anaona sura ngeni?
Ni kweli mimi ni mgeni.
Ah. Okay, sawa. Vipi lakini mdogo wangu, mama jambo?
Ajambo.
Fresh kabisa.
Fresh, sijui
Poa.
Haya.
Sawa, vipi lakini mmeshapata walau soda kidogo?
Ah, haina haja ya kunywa. Tumepumzika zetu tu hapa.
Unawezaje kukaa na rafiki yako unapiga story tu hivi? Sema nini? Mimi naenda hivi.
Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Hamna shida.
Hamna, inaonekana kabisa kama kuna kitu unakiwaza.
Nimefika mkuu, nimeitikia wito.
Sawa. Hivi unafahamu mpaka sasa hivi umejulikana?
Kivipi mkuu? Mbona nimejitahidi sana kujilinda?
Hata mimi pia sifahamu kwa nini umejulikana.
Ishakuwa so tayari. Kwa tunafanyaje mkuu?
Hapo kinachotakiwa inabidi uondoke katika huu mji, maana washikaji kukamata itakuwa ni hatari kubwa sana kwako.
Sawa mkuu.
Unaweza kuondoka.
Unaona bosi, nimeona nikuite, kuna ishu moja hivi Yule mwanamke ambaye bosi wangu mara kwa mara amekuwa akijipendekeza kwako, mimi naweza kusema kwamba kama anajipendekeza kwako.
Mwanamke gani huyo?
Kuna mwanamke kwako huwa anapenda kujiwekaweka sana, unaona eh? Lakini yule mwanamke mimi nahisi yule atakuwa ni askari.
Sawa, huyo mwanamke nimeshamjua.
Umeshamjua?
Si yule mwanamke mweupe mweupe mnene hivi?
Ehe, mwenye macho kama mbalamwezi.
Hata mimi nilishaanza kupata hisia, japo nilikuwa sina uhakika sana, lakini kwa kuwa wanasema lisemwalo lipo na kama halipo laja, basi kinachotakiwa hapa ni kuchukua hatua mapema. Kwa hiyo umenielewa?
Nimekuelewa bosi.
Hakikisha kila hatua mnayopiga mnakuwa makini. Sawa?
Sawa bosi.
Ah, Madenge. Ile sala kwako?
Ah, sasa hivi ni kwa msanii, yaani hapa naandika mistari.
Ah? Unataka kama Mbosso?
Mbosso yenyewe aone ndani.
We.
Sio babangu alikuwa msanii akaenda hadi Burundi. Sasa nataka nimlisi sasa.
Ah?
Nataka niwe zaidi ya yeye. Yaani hapa naandika mistari, wewe ngoja.
Sema nini Madenge?
Ndio.
Kitu ulichokifanya kwa kubwa maadui ile siku sio kitu kizuri.
Kitu gani sasa kaka?
Tulivyomkimbia ndugu yangu, yaani mwenzetu kafumuliwa pale, hawezi hata kumtetea, tumemwacha amedundwa.
Wewe ndugu yangu wewe. Kwanza mtu kaenda hewani, afu anapiga ngumi.
Ah, tulijiogopa tu ile siku, tulijiogopa tu.
Uonge kae. Ah, mimi siwezi kwa kweli. Mimi kwa kweli. Bwana nikimbie tu.
Ah.
Yaani mimi siwezi kabisa.
Weka mkaa. Wewe ndio tayari hapo mkaa. Hebu ongeza mkaa bwana na wewe.
Mama, mkaa wote
Tuna njaa bwana, unatosha tu.
Jomba kama kawa.
Kama dawa.
Sio eh. Bwana sister, mimi natoka hapa, kuna sehemu naenda mamoja hapo bondeni. Ila leo sitochelewa kurudi kwa sababu nataka nije kudoea mazingira hapa.
Haya sasa, ila kabla hujaenda niko na maongezi na wewe.
Maongezi gani tena dada?
Mdogo wangu, hapo unajua mimi nalipa kodi. Na wewe lika yako ushafikia kufanya vibarua. Kwa hiyo nilikuwa nachokomba mdogo wangu nisaidie kodi.
Kama shilingi ngapi?
Kodi 20,000 tu.
Basi mimi naenda, ila sitochelewa kurudi, nitarudi.
Haya sawa. Umeona hicho?
Nilikiona sijui.
Kete ile.
Kete?
Eh.
Ndio nini?
Kete bange. Bange.
Kwa sasa hivi mjomba anavuta hadi bangi.
Yaani napokwambia hiyo anavuta ile kete ile bange ile, mimi najijua vile, mimi umri huu utanificha nini?
Ah, kubwa la maadui.
Eh, Bwana Madenge.
Ah, kama kawaida
Vipi kaka?
Fresh popa.
Mbona umekaa kuna mawazo, shida nini?
Ah, mwanangu acha tu. Yaani kuna mazingira ambayo yamenitokea leo mtaani.
Ah, nyumbani hapo.
Hata sielewi. Eh, nyumbani.
Mazingira gani tena?
Ya, kaka yako mwanangu.
Mzee wangu.
Eh,
Ah, sema mzee wangu ujao ule.
Kazingua tena.
kazingua mwanangu. Yaani nilitokea road. Nikakutana naye akaniuliza nini? Dawa hizi hapa hizi.
Ah, vitu vyake.
Vitu vyake vipi?
Vitu vyake.
Mzee wangu atakuja kufaraka yule. Yaani mzee wangu anapenda. Jana kanikosa na mwiko ugali. Ah, nilificha vitu vyake.
Sasa bahati mbaya nilipofika ni sister aliniita.
Ndio sister yako.
Eh, kaenda kuniambia masuala ya kumpa kodi. Umeona? Ndio. Sasa baada ya kutoa hela nimetoa hivi nikamwonyesha chini.
Zikaanguka mambo hadharani.
Mama yule mwenyewe. Umeona?
Eh bwana.
Bonge la msala hilo.
Sasa hapa nimekaa najiuliza.
Changamoto.
Alafu pia jana si kuna wa bunduki nyama mliosikia hivi.
Ni bunduki. Kuna muda kuna mle nilisikia mitaa pale kati. Kwani ulikuwa ni bunduki?
Ah, mwanangu ile bunduki sasa na mwenyewe hapa najiuliza. Ni nini? Yaani ni shida ilikuwa nini? Labda huwa alipiga simu askari.
Sema si unajua huu muda wa kampeni. Huu muda wa kampeni, yaani ukifika muda wa kampeni tu, mara mtoto kapotea, mtu kachinjwa. Sio muda wa kampeni huu.
Kampeni na bunduki hadharani
Oh, kumbe je kuona eh?
Mimi nilijua labda ni gari la mzee nani pale limepata pancha. Kumbe ni risasi bwana.
Mwanangu ile risasi chuma yenyewe.
Ah, baba.
Ile chuma
Cha mzungu kile.
Yenyewe. Umeona?
eh bwana.
Hakuna mtu aliyekufa.
Hapo sasa ndo sijui. Kwa swali hilo msiniulize.
Kweli.
Kwa hiyo hapo mlikuwa mna ratiba gani? Maana
Ah,